I'd like to record some of...
Cell phones go in the microwave.
Dare I ask why?
All of us.
Unadhani anafanya nini huyo? Mtufudenge atasema na umalia nyungu. No, hiyo sio nyungu sha. Sasa anafanya nini? Na kwa nini simu anazichukua anaziweka kwenye microwave? Maajabu yote. Mwezi Desemba mwaka 2012, Laura Poitras, huyu ni mwandaji wa filamu asilia au tuite documentary ili tuelewane. Wakati yuko kwenye kazi zake, ghafla alitumiwa ujumbe wa email kutoka kwa mtu asiyejulikana. Alipoifungua ilimshtusha kidogo.
Laura, katika hatua hii sina cha kutoa zaidi ya maneno yangu. Mimi ni mfanyakazi mkubwa wa serikali katika kitengo cha ujasusi. Natamani utambue kuwa kitendo cha kuwasiliana nawe ni cha hatari sana. Nawe uko tayari kukubali kuchukua tahadhari zifuatazo? Kabla sijaanza kukuelezea zaidi, hazitakuchukulia muda wako. Hatua zifuatazo zinachanganya, lakini zinatarajiwa kuchukua dakika kadhaa tu kuzimaliza kwa mtu wa IT. Ningependa unihakikishie kuwa funguo nilizokupa hazitamfika mtu mwingine yeyote wala kubadilishwa na wasimamizi wako. Hakikisha hakuna mtu ana nakala ya nywila au password yako, na hakikisha ni password ngumu. Piga picha tu kuwa adui yako ana uwezo wa kuotea mara trilioni 1 kwa sekunde kifaa chako ambacho umehifadhia password yako. Kama mtu atakidukua, kutakuwa na uwezekano wa kufumbua fumbo la mawasiliano yetu. Hatua zilizopita si kinga ya mwisho, bali zinalenga kutupa muda wa kujiachia kwenye mazungumzo yetu. Mwisho, utakapochapisha tu habari hii, bila shaka nitafuatiliwa, lakini hili lisikuzuie kuendelea kuzisambaza data nitazokupa. Asante sana. Kuwa makini. Citizen 4.
Swali la msingi kwa sasa ni huyu ni nani na kwa nini alijifunika shuka akiwa na kompyuta yake? Lakini mwisho, simu nazo na microwave. Wapi na wapi? Katika msafara huu utaelewa kila kitu kuhusu security, spying au jasusi, na je, uko peke yako au unapelelezwa na kufuatiliwa. Lakini pia tutakufunulia pazia ya CIA upate kuona ndani kuna nini ili uijue zaidi. Na uhakika msafara huu utakuzidishia umakini zaidi katika maisha yako. Tuanze na CIA. Kwa asiyejua CIA ni nini?
Our mission is straightforward but critical.
Ni kitengo kinachohusiana na kukusanya data kutoka duniani kote kwa ajili ya kuilinda Marekani bila shaka.
We collect and analyze foreign intelligence. U.S. policymakers, including the President of the United States, make decisions informed by the information we provide.
Wenyewe wameandika hapa, sisi ni walinzi namba moja wa taifa. Kivipi? Kwa sababu wao wanafuatilia matukio ya dunia kisha wanayapigia mahesabu kujua kama yataathiri nchi yao au la. Ndio maana wakaitwa au vitengo hivi vinaitwa intelijensia, ni vitengo vya intelijensia. Yaani akili inatumika zaidi katika kuchakata data ili kupata matokeo ya mwisho. Mustakabali wa Marekani kiufupi uko mikononi mwa CIA. Nadhani umepata kitu. Ama tofauti yake na FBI ni FBI inahusu raia wa Marekani tu na CIA inahusu mataifa au raia wa nje tu. Na kuingiliana bila shaka ni mwiko, na ndio maana wakiingiliana huwa kinawaka. Baada ya kuijua CIA, twende sasa kwenye kisa chenyewe. Kisa chetu kinaanzia tarehe mosi mwezi Desemba mwaka 2012. Mwandishi mmoja wa gazeti la The Guardian la Uingereza anaitwa Glenn Greenwald, akiwa katika shughuli zake za kawaida alitumiwa email na mtu asiyemjua. Akaifungua kutazama kunani. Mtumaji alijieleza kuwa yeye anafanya kazi katika kitengo cha usalama wa taifa NSA na kitengo cha ujasusi cha Marekani CIA, na kumwambia ana habari muhimu na mada nyeti anataka amshirikishe. Bila shaka kwa mwandishi yoyote lazima atakubali. Hivyo Greenwald naye shauku ikamjaa kujua kulikoni. Lakini mlolongo wa hatua za ulinzi alizokuwa anampa zikamkatisha tamaa, yaani subira ndogo. Bwana wewe, mimi sitaki bwana. Wewe mwaka nzima tunaseti password tu. Mimi nimechoka bwana wewe, nenda na kisa chako iko. Hivyo mtu wetu akaamua kumtafuta mtu mwingine, na hapa ndipo alipomwelekea Bi Laura Poitras, mwandishi mashuhuri wa documentary, tena documentary nyeti na za hatari. Lakini kwa nini?
Kwa sababu huyu mtu ana data ambazo zinahitaji mtu shupavu asiyogopa ili kuziandika. Wewe unafichua siri ya serikali na serikali yenyewe ya dunia, Marekani. Wewe ujitaki nini? Sasa hawa wana sifa gani? Glenn Greenwald ni mwandishi aliyejulikana sana kwa mada zake hatari na za kishujaa katika kutetea haki za watu, na ndiye aliyesimama kidete kutetea mtandao wa WikiLeaks ambao ulitikisa ulimwengu kwa siri nzito ulizomwaga. Ama Laura, yeye kituo cha polisi ndo sebuleni kwake, maana haipiti miezi kadhaa bila ya kufikishwa katika vyombo vya usalama kujieleza kutokana na mada zake nyeti zinazofichua siri nzito za serikali ya Marekani. Ushaelewa kwa nini aliwachagua eti? Hivyo mtu wetu huyu akamtafuta Laura Poitras na kumtumia ujumbe tuliosoma wakati tunaanza. Na mwanamke nadhani anatupita kisobera. Hivyo Laura alikuwa mpole, akijua mwisho atavuna tu. Na kweli mvumilivu hula mbivu siku zote. Tukio la mtu huyu lilimfanya Laura kujulikana zaidi kiulimwengu, bali alitunukiwa hata na tuzo ya George Polk.
Citizen 4.
Tuzo hii inatolewa na chuo kikuu cha Long Island cha New York. Inatolewa kwa waandishi wa habari wabishi, yani wajasiri au manguli, ambao wanafanya kazi matata zinazoacha midomo wazi hata waandishi wenzao. Alipewa tuzo hii kwa kufichua siri za NSA kwa documentary yake ya Citizen 4, na hii inaonyesha wazi uhatari wa data alizokuwa nazo mtu huyu na tulizokuandalia siku ya leo. Lakini huyo ni nani? Vizuri, acha tumweke wazi. Huyu ni Edward Snowden, ni kijana wa miaka 29 wakati wa tukio, na ndiye sterling wetu wa Snowden. Alikuwa ni mfanyakazi wa kitengo cha NSA na CIA. Vitengo vyote ni vya ujasusi nchini Marekani. NSA, yani National Security Agency, ni kitengo kinachohusu usalama wa taifa, kinahusu hasa raia wa ndani, yani cha kitaifa, ama CIA hiki ni cha kimataifa. Na alipata kazi katika vitengo hivi kutokana na uwezo wake mkubwa katika elimu ya programming na computer, tena pamoja na kutokuwa na cheti chochote kile. Ndiyo, hakuwa hana cheti hata cha shule ya msingi. Kikawaida watu wa vitendo hawatazami karatasi zako, ama watu wa kawaida. Sasa shekhe, wewe umekuja hapa huna hata karatasi moja, mimi kuajiri vipi weye? Hii ni serikali shekhe. Huyu kijana mbona matatizo huyu? Kwa wenzetu no, unaweza ndio, onyesha uwezo wako. Wow. Lakini ilikuwaje hasa mpaka akapata kazi wakati hana hata cheti cha shule ya msingi? Swali zuri eti. Acha tuanze na historia yake. Jina kamili ni Edward Joseph Snowden. Amezaliwa tarehe 21 mwezi Juni mwaka 1983. Kisikia Juni ujue mwezi wa sita, huko Elizabeth City, North Carolina. Mtufu Dengi anaita Carolina, utajua mwenyewe. Amezaliwa katika familia ya kiaskari. Babu yake alikuwa ni mjeshi tena mwenye cheo kikubwa, na baba yake pia alifuata nyayo. Alifanya kazi katika kikosi cha walinzi wa pwani kwa muda wa miaka 30, lakini familia yake iliparaganyika, yani ilitengana baada ya mvutano uliokuwepo kati ya baba yake na mama yake Elizabeth. Mwisho wakasema bwana, kila mtu achukue nusu zake. Mwaka 2001 wakaachana, kitu ambacho kilisababisha Snowden kuona hakuna haja tena ya kwenda shuleni. Kama unavyojua tena mitoto, watoto wetu hawajui faida ya masomo, hivyo bila ya msimamizi kwao inakuwa ni sherehe. Matatizo ya kifamilia yalipelekea kuhama hata makazi yao ya awali na kuelekea Fort Meade huko Maryland, jambo ambalo lilisababisha Edward kutega shule kwa muda wa miaka 9, yaani tuseme aliacha kabisa. Ila Snowden alikuwa ni kichwa, akaona no, siwezi kukaa hivi hivi. Akaamua aende kufanya mtihani maalum ambao hufanyiwa watu wanaomaliza masomo, unaitwa GED test, General Educational Development. Ni kama elimu ya makulu. Unajua makulu? Yaani ngumbalu. Pia hujui, du, wewe tena sio Mswahili. Elimu ya watu wazima. Ila wenzetu si lazima ukae darasani, wanakupa tu test, kama utajibu vizuri maswali yao unapewa cheti. Lakini why? Kwa nini? Kwa nini Snowden aliamua kwenda kwenye kituo kile? Kwa sababu alikuwa hana cheti cha shule ya msingi, na cheti cha GED ni kikubwa zaidi hata ya cheti cha msingi, kinafanana na shule ya upili. Na pamoja kuwa aliacha shule kwa muda mrefu, lakini kijana alichana pepa, yani alifanya vizuri. Snowden alikuwa anapenda sana kompyuta kama mwanamke unavyoona. Wewe sio mwanamke eti?
Ungatera. Pia alikuwa akipenda programming, hivyo akaamua kujifunza kompyuta katika college ya N Community ya Maryland. Pamoja kuwa hakumaliza masomo, ila aliiva ile mbaya. Kivipi? Kwa sababu alikuwa akijifua mwenyewe na kujinoa kimya kimya. Hii inaitwa self teaching na ndio ufunguo wako wewe programmer. Kitendo hiki kilimfanya afikie uwezo mkubwa sana katika nyanja hii. Tunakusudia self teaching pasina hata kutegemea chuo chochote. Ila kitendo cha kutokuwa na cheti kilikuwa kama jinamizi kwake, maana alishindwa kupata kazi kwa kukosa cheti. Akaamua kufuata nyayo za wazee wake na kujiunga jeshi.
I need you on my tower, gentlemen. Let's move.
Lakini hakuendelea sana, kwani baada ya muda aliteguka mguu wake wakati anashuka kitandani. Hoja pitia bweni inaonyesha kule vitanda vinabebana kama vile dungu. Nalijua dungu ni ghorofa ya kwanza barani Afrika au duniani kiujumla, nyumba za wandenge.
Get your hands off your dicks and get the fuck out of my bear! Fall out! Move! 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 Get the hell out of here! Get the hell out of here!
Hivyo jeshi likamshinda, akarudi mtaani. Mwisho akapata kazi ya ulinzi katika Center for Advanced Study of Language huko Maryland. Ni kituo cha masomo ya lugha. Hapo ndipo miujiza ilipotokea. Siku zote unaambiwa usikate tamaa, pambana, siku moja itakuwa yes. Tena take care, siku ya yes haijulikani, maana mwingine atasema unajuaje zingine hiyo siku yenyewe ya yes ishapita, maana mimi kile anachokifanya cheusi. Haiko hivyo ndugu yangu, aliyekuumba anakupenda zaidi, tena zaidi ya mama yako na baba yako. Lakini kwa nini nasema hivi? Hiki kituo aliko sasa kina mahusiano na NSA, National Security Agency, ambayo ni moja ya vitengo vya ujasusi nchini Marekani. Kipindi ambacho Snowden anafanya kazi katika kituo hiki, NSA ilikuwa inatafuta watu wenye uwezo na elimu ya masuala ya IT, na hii ni baada ya mashambulizi ya tarehe 11 mwezi Septemba.
It's erratic again. Problem very erratic.
Hivyo baada ya tukio hili, Marekani kupitia kitengo chake cha ujasusi kilizidisha kazi zake za upelelezi mpaka wakaanzisha mpango wa kutafuta watu wenye uwezo katika nyanja ya IT na coding. Sterling wetu naye akachukua nafasi na akaenda kujaribu bahati yake kuomba kazi CIA. CIA baada ya kumpa testi walishangazwa na majibu yake yaliyokuwa ni zaidi ya hata walivyotarajia, na kwa vile hakuwa hata na cheti kimoja cha shule, wakashangazwa na uwezo ule, wakamuongezea testi na testi kuthibitisha, lakini kijana zote alipasua, yaani alifanya vizuri katika testi zote. Mwisho wakagundua kuwa huyu sio mtu wa kawaida, ana uwezo wa ajabu, na hata ungekuwa wewe bila shaka usingemwacha. Baada ya kumkubali, wakamuingiza katika mafunzo rasmi ili kumfua zaidi, kwani walijua akisukwa ataiva mara milioni ya hapa. Snowden akaanza mafunzo. Akiwa mafunzoni aliwaacha walimu wake midomo wazi, maana ilikuwa wakimpa testi wanataka maksi 50, yanakuja na 100, wakitaka nusu kikombe yanakuja na ndoo nzima. Wakasema ya huyu ndo mwenyewe, huyu ni genius na ndiye tunayemhitaji, acha aanze kazi. Hivyo kutokea hapo akawa mfanyakazi rasmi wa CIA na alipewa kitengo cha IT na masuala ya network, yani mtandao. Baada ya kukubalika zaidi, akafanyiwa uhamisho mwaka 2007 akapelekwa Geneva, Uswisi, Switzerland. Unajua hii ina maana gani? Geneva ni eneo maarufu sana kwa umataifa wake, yani vitengo vyote vya kimataifa viko kule takriban. Umoja wa Mataifa upo kule, Shirika la Afya Duniani liko kule, Shirika la Haki za Kibinadamu WHO pia na yenyewe iko kule, na mashirika mengi mengine makubwa. Yani ukifika kule ujue wewe ni wa kimataifa. Umeona matunda ya juhudi kutokea zero bila ya cheti chochote mpaka kuwa mtu muhimu wa kimataifa. Siku zote kaza mkanda, no kurudi nyuma. Nasi acha tusonge. Snowden alitumwa kule kulinda usalama wa CIA, KIT bila shaka, na alikuwa akijihisi fahari sana kuhudumia nchi yake. Aliona ni nchi adhimu, hamna mfano wake duniani. Alikuwa hivyo muda wote mpaka ghafla alipoanza kuona vitu ambavyo alihisi si sahihi kufanyika. Kwani alipofika Geneva kule ndiko alikuanza kuona madudu na maovu ya CIA. Siku moja alihadithia stori hii.
Kuna mtu mmoja mwenye cheo kikubwa alikuwa anafanya kazi katika sekta ya mabenki huko Uswizi. Mtu huyu alikuwa na data muhimu za CIA. CIA wakamtengenezea kosa, Wakamnywesha pombe kisha wakamwacha aendeshe gari, kitu ambacho kisheria ya traffic ni kosa kubwa. Hivyo polisi wakamkamata. CIA wakamfata wakamwambia, ukitaka kesi hii ifutwe, shirikiana nasi. Na kweli yule mtu alikubali ofa ile.
Na kuanza kuwapa taarifa ya kila kinachoendelea katika nyanja yake. Snowden, mchezo ule ulimfanya aanze kuona kizungumkuti. Kwani hao wanafanya nini hawa? Lakini akamezea mate. Kwa vile ndo mara ya kwanza akaendelea na yake. Akajifanya kana kwamba kuona kitu. Lakini siku kila zinavyosonga mbele anazidi kuona maajabu na ukweli wa CIA. Ila ilikuwa kawaida mpaka alipokuja kugundua kitu ambacho kilibadilisha mtazamo wake juu ya CIA. Unajua nini? Alikuja kugundua kwamba CIA inafuatilia kila kitu kinachomhusu raia wa Marekani na mataifa mengine, kuanzia mawasiliano, manunuzi yako, hata marafiki zako wanaokuzunguka. Really? Sio maneno yangu. Baada ya kumaliza kumsetia ulinzi yule Bi Laura, siri ya mwanzo kumtumia ilikuwa ni hii.
Kuanzia sasa tambua kuwa kila mipaka unayovuka, kila manunuzi unayoyafanya, kila simu unayopiga, kila mnara wa mawasiliano unaopita, rafiki unayezungumza naye, makala unayoandika, mitandao unayotembelea, kila mstari unaochapisha, vifurushi unavyotuma au zawadi, vyote viko kwenye mikono ya system isiyo na mwisho. Na kinachosikitisha ni idadi ya mawasiliano yanayofuatiliwa Marekani na NSA inaendelea kuzidi. Ukweli ni kwamba NSA haijawahi kukusanya data nyingi zaidi ya inavyokusanya sasa, na makampuni makubwa ya mawasiliano nchini Marekani yanawafanyia uhaini wateja wake, na nina ushahidi wa kutosha na ninachokisema. Sisi tunajenga silaha kubwa zaidi ya kuwa control watu. Haijawahi kutokea katika historia ya dunia. Mabilioni ya mawasiliano nchini Marekani yanafuatiliwa. Mimi nimebezi sana kwenye ukiukwaji wanaofanyiwa raia wa Marekani, lakini niamini ninaposema kwamba ufuatiliaji tunaofuatiliwa sisi watu wa Marekani ni mdogo zaidi ukilinganisha na jinsi tunavyowafanyia watu wa mataifa mengine, na ninaweza kutoa ushahidi wa hili pia.
CIA wana programu yao inaitwa Prism. Tukisema yao tunamaanisha wameitengeneza wenyewe. Programu hii inafanya kazi ya kukusanya data kutoka katika mashirika yote makubwa ya teknolojia, yani Google, Microsoft, Apple na mitandao yote ya kijamii, yani Facebook, Twitter au X, Insta na mitandao mingine. Mtufudenge atasema kawaida ya mitandao ya kijamii, na bila shaka watakuwa wanachukua data ambazo ni public na hizi tutakuwa tumeziweka wenyewe. Lakini usichokijua ni kwamba ukweli ni zaidi ya hivyo. Programu hii ina uwezo wa kuingia mpaka inbox yako. Hivyo inachukua data katika Gmail yako, WhatsApp, Messenger, hata SMS. Really?
That the NSA and the FBI are tapping directly into the central servers of 9 leading internet companies, including Microsoft, Yahoo, Google, Facebook, AOL, Skype, YouTube, and Apple. The Post says they're extracting audio, video, photographs, emails, documents over time.
Ni zaidi ya program za mahaka wa kawaida. Halafu usisahau hapa sisi tunazungumzia nchi ambayo inaongoza ulimwengu wetu kwa sasa, taka usitake. Ukweli ndio huo. Maana navyojua Makonde na rafiki yake Putin utamwambia nini? Lakini unajua kwa nini alisema makampuni ya mawasiliano yanawahaini wateja wake? Yaani yanawadanganya. Kwa sababu mashirika makubwa yote yanatuma data kwa NSA. Kuna mikataba wameingia nao kwa mabilioni ya pesa ili CIA wapate data kutoka katika haya mashirika. Tena bila shaka ukikataa unapotezwa katika soko la ulimwengu. Ghafla Google kafilisika, kumbe alimletea jeuri mzee Marekani. Hivyo tambua kuwa kila unachotuma wanacho, ukijikoroga tu ujue utalinywa, na hasa mitandao iliyopo au inayomilikiwa na Marekani. Na kwa ajili hiyo kuna ugomvi mkubwa kati ya Marekani na China kwa sababu ya TikTok, maana Marekani inashindwa kupata data za watumiaji wake mpaka ikapigwa marufuku nchini Marekani. Ugomvi wote ni wa data, na usisahau ule ugomvi wa Huawei. Najua mtu Fudenge atasema ndio maana mimi natumia TikTok. Jongope vivyo hivyo. China nayo inafuatilia kila kitu. Kwa taarifa yako, huwezi kufungua dark web ukiwa China, ila uwe mtundu zaidi. Yaani wamefunga.
Ila bila shaka ugomvi huu ni wa nchi zilizoendelea na zile wanazozihitaji. Ama mwenzangu na mimi si sana, lakini wahenga walitufunza ujanja tangu enzi. Sasa Waswahili wanasema wasiwasi ndo akili. Tukimrejea star wetu Snowden, kwa mara ya kwanza kuingia CIA ilikuwa mwaka 2007, lakini baada ya madudu aliyoyaona akaona aache kazi na kujiuzuru mwaka 2009, pamoja kuwa alikuwa anachukua mshahara mkubwa kupita kiasi, dola 200,000 kila mwezi, lakini utu wake ulishinda tamaa ya maisha mazuri. Katika kuelezea maajabu aliyoyaona, anasema Marekani inafuatilia hata washirika wake au vibaraka kama vile Japan, Brazil, Austria na mataifa mengine mengi ambayo ni ya karibu na Marekani, yani ana ushirikiano mzuri. Snowden pia aligusia kitu hatari zaidi ambacho daima tunasema Waafrika tunahitaji kujitegemea. Anasema
We'd slip these little sleeper programs into power grids, dams.
Marekani imepandikiza katika hizi nchi program hatari katika mitandao yao mbalimbali, mitandao ya umeme, mitandao ya maji na katika vifaa vingi vya msingi wamepandikiza vitu vyao. Bila shaka kwa sasa hatuvihisi, lakini kama watatuhitaji au nchi itajifanya imekuwa, basi ni kiasi cha kubonyeza kitufe tu na kuangamiza miundombinu muhimu. Yaani tukifanya mchezo yatatukuta yaliyowakuta wa Lebanon. Na chengine ni kuhusu wewe hapo, wewe ndio kiongozi. Wewe si kiongozi. Okay. Katika kazi ambazo Snowden amesema walikuwa wamepewa ni pamoja na kufuatilia viongozi wa ulimwengu wanaofuatilia harakati zao karibia zote. Hivyo usijione mjanja, wanakuona vile vile, wakikutaka wanakutengenezea skendo, umeisha. Na cha hatari kuliko yote, CIA wana uwezo wa kuzifika hata simu zetu na kuwasha wanachokitaka. Bila shaka tunakusudia kamera yako ya simu na mic. Wana uwezo wa kuvifika pale wanapokuhitaji. Hivyo unajua kwa nini simu zote janja kwa sasa beti zake hazitoki kama zamani? Nipe sababu moja tu ya msingi. Comment huko chini. Kwa mimi ninavyoona, lengo ni kuweza kutucontrol zaidi, tena katika wakati wa faragha, maana wengi wetu tunaamini kuwa simu ukiizima ndo basi, yaani hakuna mtu anayeweza kuifika. Lakini huu sio ukweli. Snowden katika vitu ambavyo ameashiria ni pamoja na CIA ina uwezo wa kuiwasha kamera yako ya simu na maiki pia, hata kama simu umeizima.
It's camera and mic activation. Activation? Yeah, her laptop's off. Or it was, she just forgot to close it. Of course, how would she know? This shit is so sly, the webcam light doesn't even turn on.
Na hapa tunapata kujua kwa nini kidume huyu alikuwa anaziweka simu katika microwave. Microwave ni jiko la umeme, kwa sababu microwave inazuia mionzi ya simu au minara ya simu kukufika. Ama kuhusu kujifunika shuka wakati anafungua kompyuta yake, bado kidogo tutakujuza. Endelea na msafara. Ni kama kisa cha Nabii Musa tu, huna subira, kaa pembeni. Nadhani mpaka hapo umepata jibu la kwa nini baadhi ya watu wa IT hukuta wameweka gundi kwenye kamera za kompyuta zao. Sio ushamba, bali ni usalama zaidi. Tena wengine huziba hata kamera za simu kama Snow. Chukua hii zawadi nakupa. Usiweke kitu chochote muhimu katika kifaa chenye network. Yaani hata kama hiyo simu yako ya tochi, kama itaruhusiwa kuweka memory card, basi usihifadhi data za msingi katika hiyo simu. Nadhani umeanza kubeba mikoba ya NK, na kama umefika hapa, hongera sana. Najua kuna watu wa modo, wao wanapenda vitu vipya kila siku. Yaani tukio kama hili ambalo lina miaka kadhaa tangu litokee, kwao wanaona kama halina maana. Take care. Historia ndio elimu. Teknolojia hii kubwa tulioifika ni kutokana na tafiti zilizofanywa na mababu zetu miaka iliyopita. Unasemaje? Tuziache kwa sababu zimepita muda? No. Hatuwezi kuacha kisa chenye mafunzo kama hiki kwa ajili ya hadithi makupi ya jana, bali zaidi ya makupi, maana hata makupi yana faida. Kuna watu huyasaga na kutengeneza ugali. Unajua hilo? Huyo hajui shehe. Angalia, Snowden anasema haya kwa sababu ameyaona. No, bali ameyaishi. Ni sawasawa na mfanyakazi wa huduma kwa wateja anapokupa ushauri wa kuzungumza na wateja wako. Usilete mbango tena, maana mwenzio ni kazi yake. Snowden muda wote alihisi kuwa huenda siku moja mambo haya yataisha, labda mtu mkubwa mmoja atafuatiliwa, atagundua mchezo, atapiga marufuku. Lakini masiku yanaenda, hakuna kitu. Ndio kwanza uwezo unazidishwa na sehemu mpya zinajengwa. Oh, kizungumkuti. Akaanza kujihisi mfundo, yaani dukuduku likaanza kumkaba. Akaona no, haiwezekani, lazima nimwage siri, siwezi kuvumilia, hususan siku ambayo kiongozi mkuu wa CIA kipindi hicho alipoitwa kujieleza na Congress, yaani bunge la Marekani, Baada ya watu machari kuwacheza na kuanza kugonga sehemu sio, wakasema acha tumuite atuambie, je, kweli kinachozungumzwa na raia? Lakini majibu yake yalikuwa hivi.
Does the NSA routinely intercept American citizens' emails?
No.
Does the NSA intercept Americans' cell phone conversations?
No.
Google searches?
No.
Text messages?
No.
Amazon.com orders?
No.
Bank records?
No.
Hapa ndipo alikuanza kufikiria kuzungumza na waandishi wa habari na kumtafuta yule mwandishi wa habari wa The Guardian na Bill Lawler. Baada ya kupata data za ushahidi, kituo chake cha kwanza kilikuwa ni China. Hata akina Greenwald walimfuata kule, maana alihisi ni sehemu salama. Lakini Marekani mkono wake ni mrefu tena sana. Baada tu ya kuandikwa ile habari, kodi ikafika China
NSA leaker Edward Snowden has now been charged formally with.
ikitaka serikali ya China kumkamata Snowden na kumrejesha nchini Marekani kujibu mashtaka. Lakini wale waandishi wa habari walikuwa ni wakweli, wakamsaidia kujificha, kujificha, kujificha mpaka akatoroka China akaenda katika miji mingine,
Yeah.
Just in case you're arrested, this is where you can call me.
Yeah.
Good.
Thank you so much.
mwisho akafika Urusi, adui na mbabe namba moja wa Marekani. Mpaka muda huu Snowden yu Urusi, au makazi yake yamekuwa ni Urusi. Bila shaka nyumbani ni kuzuri siku zote, lakini akitia pua tu amemng'ang'ania, kwa sababu Snowden ni most wanted man huko Marekani. Oktoba, yani mwezi wa 10 mwaka 2020, Urusi ilimpatia Snowden visa ya kudumu, yani haina expiry date. Sasa nikupe zawadi kubwa zaidi iliyotolewa na Urusi kwa Sterling wetu. Mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 26, Rais wa Urusi Putin alimpatia Edward Joseph Snowden uraia wa Urusi na kufanya amri ya kukamatwa kwake au kufikishwa katika nchi yoyote ni ndoto ya linacha, yaani ni jambo lisilowezekana.
Right before we were coming on the air, Edward Snowden, we found out, is now a Russian citizen. President Vladimir Putin signing a decree today.
Нет, я не знаком лично с господином Сноуденом, никогда с ним не встречался. У меня много дел текущих. У него свои направления его службы, где он работал. Я ему завидую. Завидую, потому что он может это сделать, и ему за это ничего не будет.
Najua bado kuna swali moja sijalijibu. Kwa nini Snowden alikuwa amejifunika shuka kama anaumia nyungu? Ili unielewe vizuri, acha nikuulize na mimi swali. Unaijua kamera? Ndiyo najua. No, hujajibu. Unaijua vizuri kamera? Utaniambia inapiga picha, si ndio? Vizuri sana. Sasa elimu ya programming ambayo wewe mpaka leo hii hutaki kujifunza imebadilisha uwezo wa kamera kuwa sio tena kamera ya kawaida unayojua wewe kwa kazi ya kupiga picha tu, bali kwa sasa inatumiwa hata kuhakia watu. Really? Kuna program zinaweza kujua unaandika nini kwa kupitia video tu uliorekodiwa ukiwa unaandika kitu kwenye kompyuta. Hivyo alifanya vile ili mtu kutoipata password yake. Ulimwengu ulipofikia una t-shirt. Na ndio maana tulikwambia katika msafara huu utajua kila kitu kuhusu security na ulimwengu wa spying, na utakuwa makini zaidi. Na uhakika wewe sio yule wa mwanzo, na natarajia utakuwa umejifunza kitu. Tuambie umejifunza nini na tukuletee nani mara ijayo. Uko zero kwenye kompyuta au unataka kuibobea zaidi? Jaza form, njoo uimarike. Kwa wale wasiojua wa Lebanon walifanyiwa nini, tazama video hii. Huyu ni Edward Joseph Snowden na hii ni NK Computer Training. Hapa tunalenga wewe uwe more than professional. Asante.